Tunaanzia mjini Kigoma na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Majambazi wateka basi na kuwaibia abiria. Basi la abiria lenye namba za usajili T116 BHD mali ya kampuni ya Scorpion lililokuwa likitokea mkoani Shinyanga kuelekea Kasulu mkoani Kigoma lilitekwa na majambazi na abiria wakaporwa vitu vyao vyote. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi James Manyama amesema tukio hilo lilitokea katika pori lililopo jirani na kambi ya wakimbizi ya Nduta. Ni taarifa kutoka mkoani Kigoma, majambazi wateka basi na kuwaibia abiria. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, watumishi 3416 wa vyombo vya ulinzi vya usalama kupandishwa vyeo. Waziri wa mambo ya ndani nchi George Simbachawene amesema Rais Samia Suluhu Hassan ameruhusu maafisa wakaguzi wa askari wapandishwe vyeo. Simbachawene amesema idadi waliopandishwa vyeo ni kubwa na haijawahi kutokea katika historia ya wizara hiyo ambapo inaongoza vyombo vya ulinzi na usalama. Aidha, Rais Samia Suluhu ametoa fedha kwa ajili ya mafunzo mbalimbali na kuanzia sasa matangazo yatakuwa yakitolewa kwa kada tofauti ambapo mafunzo hayo yatafanyika kwa miezi 6 na miezi 3. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama kupandishwa vyeo. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania yapokea mkopo wa shilingi bilioni 361.7 kutoka katika nchi ya Ufaransa. Serikali ya Ufaransa kupitia shirika lake la maendeleo ya Ufaransa AFD imepatia Tanzania shilingi bilioni 361.7 kwa masharti nafuu. Fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya kugharamia mradi wa ujenzi wa mitambo kuzalisha umeme jua kiasi cha megawati 50 katika wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Shirika la maendeleo la Ufaransa lilitoa pia msaada kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu wa mradi ambao unatekelezwa itaanza Machi mwaka 2022 hadi Machi mwaka 2023. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania yapokea mkopo wa shilingi bilioni 361.7 kutoka katika nchi ya Ufaransa. Tukibaki hapo Dar es Salaam, meya ataka taasisi zihudhurie vikao vya baraza la madiwani. Mstahiki meya wa manispaa ya Temeke Abdalla Mtinika ametoa rai kwa taasisi zote zinazofanya kazi manispaa ya Temeke ikiwemo DAWASA na TANESCO kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani. Ametoa rai hiyo ili waweze kupatia majibu hoja zinazoelekezwa kwao kwa maendeleo ya wananchi wa Temeke. Meya amesema vikao vya mabaraza ndiyo sehemu ambayo wawakilishi wananchi wengi hujadili mustakabali wa huduma za wananchi wanaowakilisha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Meya wa Temeke ataka taasisi zihudhurie vikao vya baraza la madiwani. Akamatwa na hati za kusafiria zaidi ya 130. Mohamed Musa Mohamed aliyetajwa kuwa mhalifu sugu wa kugushi nyaraka za serikali na zisizo za serikali kwa nia ya kujipatia fedha kwa udanganyifu amekamatwa. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imesema Mohamed anayefahamika zaidi kama Kibosile amekutwa na hati za kusafiria zaidi ya 130, nyaraka za ofisi mbalimbali, mihuri na kadi za taasisi za fedha za kugushi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, akamatwa na hati za kusafiria 130. Na taarifa kutoka nchini Kenya yaondoa zuio la safari za ndege kwenda nchini Somalia. Takribani mwezi mmoja tangu itangazwe kusitisha safari za ndege za kutoka Kenya kwenda Somalia pasipo kutoa sababu yoyote, Kenya imeondoa zuio la safari za anga kati ya mataifa hayo. Serikali ya Kenya imesema inatumaini hatua hiyo ilichochea uhusiano wa kidiplomasia. Nchi hizo zimekuwa zikivutana kutokana na mzozo muda mrefu mpaka ambao hivi sasa upo mahakama ya kitaifa ya haki. Ni taarifa kutoka nchini Kenya yaondoa zuio la safari za ndege kwenda Somalia. Na taarifa kutoka nchini ya Ivory Coast yafungua chuo cha kupambana na ugaidi. Chuo cha kitaifa cha kupambana na ugaidi AILCT kimefunguliwa Abidjan, ambapo maafisa wa serikali, vikosi vya ulinzi na usalama, taasisi tafiti watapata mafunzo.
Ivory Coast imekuwa ikikumbwa na mashambulio ya mara kwa mara kutoka Burkina Faso na nchini Mali. Ni taarifa kutoka nchini Ivory Coast yafungua chuo cha kupambana na magaidi. Na taarifa kutoka mkoani Mwanza, Chalamila akabidhi ofisi kwa mkuu wa mkoa mteule. Mkuu wa mkoa mteule wa Mwanza Robert Gabriel amewasili jijini Mwanza kwa ajili ya makabidhiano ya ofisi toka kwa mtangulizi wake Albert Chalamila ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa siku ya Ijumaa asubuhi kupokea na wajumbe wa kamati ya amani mkoa huo na kufanya makabidhiano ya ofisi. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza, Chalamila akabidhi ofisi kwa mkuu wa mkoa mteule. Na taarifa kutoka nchini Marekani, CDC kujadili kuvimba kwa moyo kwa waliopata chanjo ya Pfizer na Moderna. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kimepanga kikao cha dharura Juni 18 mwaka 2021 ili kuzidi kujadiliana kwa waliopata chanjo ya COVID-19. Watu 226 wameripotiwa kuwa na tatizo la myocarditis na appendicitis baada ya kupata chanjo. Wengi wameripotiwa kupona, lakini 41 bado wana dalili na 15 wamelazwa na watatu wapo ICU. Pfizer na Moderna ni kati ya chanjo zilizoidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO kutumika kupambana na COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, CDC kujadili kuvimba kwa moyo kwa waliopata chanjo ya Pfizer na Moderna. Na taarifa kutoka nchi za Falme za Kiarabu, wasafiri kutoka Uganda, Zambia na Kongo wapigwa marufuku. Wasafiri kutoka Uganda na Kongo na Zambia wakuzuiwa kuingia katika Falme za Kiarabu katika jitihada ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Falme za Kiarabu UAE zazuia wasafiri kutoka Uganda, Zambia na Kongo kuanzia Juni 11 mwaka 2021. Hivi karibuni Uganda ilitangaza kanuni mpya za lockdown kukabiliana na ongezeko la maambukizi. Wiki iliyopita DR Congo ilitangaza wimbi la tatu la corona ambapo mji mkuu wa Kinshasa ulitajwa kama kitovu kikuu. Ni taarifa kutoka nchini Uganda, wasafiri kutoka Zambia, DR Congo wazuiwa kuingia katika Falme za Kiarabu. Na katika michezo na burudani, kombe la Euro laanza Ulaya. Kombe la Euro linaanza kutetema huko katika bara la Ulaya, ambapo jana ndio ilikuwa ufunguzi wa kombe hilo, huku mechi kali kabisa ikipigwa miamba kutoka Italia. Nchi ya Italia ilikuwa uwanjani ikiweza kuwakabili nchi ya Turkey. Gemu ilianza muda wa saa 3 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo nchi ya Italia iliweza kufanikiwa kucheza mpira mkali kabisa na kuwadhibiti Waturuki. Italia walifanikiwa kuweza kuwafunga Waturuki katika kipindi cha pili baada ya Italia kufanikiwa kupiga mpira mwingi na kuweza kuwapoteza wapinzani wao au kutoka nchi ya Uturuki. Italia imefanikiwa kupata pointi 3 katika Group A ambalo linazikusanyisha timu za Italia, Switzerland, Uturuki na Wales. Italia anakuwa kinara wa kundi A baada ya kuanza katika ufunguzi game yake ya kwanza hiyo na kufanikiwa kuweza kumfunga Mturuki na kuweza kuzikusanyia pointi zote 3. Mechi zingine zitaendelea katika kundi B likiwakusanyisha timu kutoka Ubelgiji, Denmark, Finland na Urusi. Huku katika grupu C lenyewe likiwa na timu za Australia, Netherlands, Northern Macedonia na Ukraine. Huku grupu D lenyewe likiwa lina Croatia, Czech Republic, England na Scotland. Poland, Slovakia, Spain na Sweden hao ni wameunda grupu E, huku grupu F likiwakutanisha Ufaransa, Ujerumani, Hungary na Porto. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.